Twende sasa nitajie fullback ya kushoto bora kwa Tanzania kwa sasa hivi.
Unasema nini zaidi ya Shabalala? Kuna nani anaweza kumzidi Shabalala?
Hilo lenyewe unakiri.
Haya. Hakuna mtu, nitafutie wewe.
Eh?
Nitafutie wewe.
Mimi kwangu mimi naweza nikataja kwa sasa hivi kuna Pascal Msindo.
Pascal Msindo.
Kuna Pascal Msindo.
Shabalala unaweka nje.
Shabalala fundi. Nakiri kwa Shabalala nakiri. Lakini Pascal Msindo namuona. Tunarudi sasa kwa Tanzania hii. Fullback ya kulia bora wewe unamchagua nani?
Kapombe.
Hilo unakiri.
Zaili.
Masenta hafu wawili Tanzania hii unamweka nani?
Na hii kiukweli tusiongelee ushabiki. Kuna mtu mmoja bwana Mpemba yule. Yule Mpemba hatani Baka.
Mwingine
Dickson Job.
Hapo umekiri. Lakini swala Mzize
Siwezi kuongea naye, tunaongea mpira yani.
Au
Dickson Job. Yaani yule Baka yenyewe kwanza anaweza akasubiria.
Kwa nani?
Kwa Dickson. Hii, Dickson sio mtu mzuri mwangu. Mimi mtu wa Simba lakini kiukweli yani sio. Tukisema tuongelee kweli serious kimchezo yani. Viumbe hatari.
Basi wewe nitajie mchezaji ambaye pale Simba anaanza Yanga.
Simba anaanza Yanga.
Yaani mchezaji wa Simba anaanza Yanga.
Kunde, yani wazawa kwanza ama?
Yaani yoyote.
Yoyote kwa Simba. Simba mchezaji yoyote Yanga anaanza.
Kwa hiyo na kocha Maloni ni bora kuliko Baka, Che Maloni ni bora kuliko Job. Unajua unajichanganya na kuuliza maswali.
Sio kujichanganya.
Kama Baka na.
Umeuliza kibongo bongo hapa sisi. Kwa sisi.
Okay, kwa hiyo
Tunasema kinje hakuna Che Maloni.
Tuzungumzie ligi ya ndani.
Mtoto mmoja mdogo Abdulrazak unampata.
Sasa ni Mtanzania?
Ndio nakwambia unampata.
Namjua vizuri.
Unampata vizuri? Tuseme tuchanganye. Kwa nini nimemwacha yule nje? Si beki namkubali? Kwa nini nimemwacha nje? Sitaki kuongelea ushabiki.
Sasa Hamza mwenyewe anasema role model wake ni Job. Wewe utataka umwe. Hamza akasema mwenyewe kwamba anamkubali Dickson Job.
Sawa kama kasema yeye, sawa.
Kashasema kwamba role model wake ni Dickson Job.
Sawa kama kasema yeye kama ameshikili hivyo, safi. Ila mimi kuniambia mimi kibongo bongo hapa, mabeki masentafu na unaambia mimi nitamuweka.
Unachokisema hivyo maana yake Jean Charles Ahoua ni bora kuliko Pacome Zouzoua.
Unanong'ona?
Na nasema kwa sauti, sina ng'ue, sinaona. Ni maswali.
Inaonekana ama
kabisa.
Sasa wao Zouzoua.
Kwa hiyo Kagoma ni bora kuliko Khalid Aucho.
Kagoma ni mara mbili ya Khalid Aucho. Yusuf Kagoma yule achana naye yule kiumbe.
Hatari.
Hatari.
Muha mmoja yule.
Yani hata kurumagia yani yule.
Muha
Hata kurumagia hafai. Ile kiumbe Yani kile kiumbe achana nacho yani.
Kagoma.
Yani wewe anachafua na anapiga pasi za mwisho. Wanasema Aucho anapiga pasi za mwisho fresh, anakaba, lakini sio Kagoma. Kagoma wakoto utamkuta. Ukisema rudi nyuma yupo. Ukisema kukaba mechi ya juzi umeona mechi ya juzi babu.
Nimemuona.
Mpaka limo na kadi. Kwa sababu gani?
Sasa namba yake kulimwa kadi kawaida.
Ndio inatakiwa. Anatakiwa uchafuke.
Ukikosa kadi ni uongo.
Uchafuke. Yaani wewe unacheza namba ile mpaka dakika mwisho unataka janja hujapata. Hujafanya.
Tunarudi pale pale. Kwa hiyo nataka kuniambia Kibu Denis ni bora kuliko Max Nzengeli.
Max Nzengeli sio kumfanyisha Kibu Denis Max Nzengeli. Kwa sababu gani kuchomekea?
Sasa mimi ndo nakuuliza, wewe ndo nipe madini, mimi sijui.
Sasa hapo tutakuwa tunasumbuana. Wewe Max ukamzinga na Kibu Denis. Yule akuchezesha lege unavyotaka.
Wewe mwenyewe.
Kisa rasta moja kutaka mbili anatikisa. Sio kwa Max, nitaongea kwa watu wengine. Kibu mlinganishe na wachezaji wengine, sio kwa Max.
Na kina Mpanzu.
Linganisha hivyo hizo. Lakini sio kwa Nzengeli kucheza wa Max.
Kibu.
Hiyo tutakuwa tunaongopeana kweli, tuongee kimpira. Nzengeli kweli ndugu yangu, hata wewe. Nzengeli kama Nzengeli. Da. I say parefu.
Nzengeli na Kibu.
Na Kibu parefu.
Bwana huyu shabiki wa Simba nadhani mmemsikia kaongea mengi sana, kajimwambafai sana, ni ukubali kwamba mashabiki wa Yanga wamenikimbia, kwa hiyo niko na mashabiki wa Simba. Bro, inakuaje?
Fresh dingi.
Fresh kabisa.
Yeah.
Bwana, kamera inatuangalia.
Yeah. Sana Ateba.
Wa Tanzania.
Wa Tanzania. Sababu wa Tanzania bla zangu kipengele.
Tanzania hamna kama Mzize.
Hakuna.
Wewe mchezaji gani pale Simba akienda Yanga anaanza?
Si unaona kama Chama kaenda pale anafanya mambo yake, ila sisi tunamwangalia tu. Yeah.
Mwingine.
Mimi najua Chama tu, maana mimi na wachezaji wangu nawafuatiliaga. Kuna Chama ambaye kaenda Yanga, ila mimi Chama yaani nimehuzunika sana kwenda Yanga. Mimi nilikuwa napenda sana abaki Simba. Unaona? Kwa namkubali sana Chama. Ila roho imeniuma sana. Ila no tuna flash. Unaona?
Lakini sasa amekuja Jean Charles Ahoua fundi kuliko Chama.
Yeah, Ahoua namkubali. Juzi wenyewe umeona game tuliocheza. Wenyewe umeona. Ataba Gafinya Ahoua hapo utachanganya kweli. Hapo.
Basi sikia.
Ila mimi Simba naikubali sana tangia kipindi hicho nipo mdogo. Mimi Simba nguvu moja. Afu na hatuwezi kukata tamaa bla zangu.
Kombe la shirikisho sasa hivi linarudi Bongo Tanzania.
Yeah, lazima tuchukue Simba. Au unaonaje? Au Yanga uchukue?
Yanga anachukuaje? Yanga anachukuaje?
Hapo wewe mshabiki wa Simba, mimi mshabiki wa Simba. Hakuna mshabiki wa Yanga.
Mimi mshabiki, mimi mashujaa.
Mashujaa. Ya, mimi mshabiki wa Simba.
Mimi mashujaa.
Ya. Tumekutana.
Mimi mashujaa, eh?
Umechagua.
Mimi si ni homeboy, unaona nabeba bendera mashujaa hapa hapa, afu mwanajeshi huyu hapa huyu. Najenga timu, si ndio? Turudi sasa hapa. Mimi na maswali yangu ya mwisho mwisho. Tunaenda Angola. Tunahitaji pointi hizo Simba ili tufuzu. Tunaenda kuzipata Angola au mpaka tusubiri game hapa nyumbani?
Simba waga hawanaga kusema kusubiria. Unajua siku zote wakwambia panapofuka moshi ndo panapoliwa.
Kabisa.
Na siku zote Simba yuko kwenye mawindo. Yeye anataka kutokea panya atakula alafu mkuta na njaa. Iko hivyo yani. Siku tunakuchukua pointi 3 safi tu.
Huko kwa Angola.
Kule kule nyumbani kwao, yani uwanja wao, refari wa kwao wao. Unajua washabiki watajaa wao.
Na mnaona
Lakini kipondo kipo pale pale.
Mara pa Simba anachezea tatu kavu.
Hawezi, hakuna kitu kama hicho.
Wewe utafanya nini? Sasa si najua haiwezekani. Lakini wewe sasa Simba ikitokea amefungwa wewe utafanyaje?
Nafanya nini? Mimi sina cha kufanya sababu najua timu yangu naikubali afu naiamini.
Sasa ndio amefungwa sasa amekuzalilisha.
Hawezi kufungwa mimi mpaka wananiambia hivyo. Hawezi kufungwa hivyo wanavyosema wewe.
Mimi nitarudi hapa unajua baada ya game
Sio moja. Sio moja. Yaani sio hizo tatu tunaachana nazo hizo. Moja tufanye. Simba hawezi kupigwa goli moja. Yaani kule wamejitahidi sana. Wamepata suluhu.
ya 0-0.
Bravo, bravo, Mavi. Yaani hao wakacheza wapochezaga siku zote. Sio kwa mnyama.
Mimi haya maneno nayachukua na nikuahidi tu kwamba mimi nitarudi hapa baada ya game.
Shindano nakwambia.
Game ni Jumapili.
Ya.
Jumatatu mimi nitarudi hapa.
Safi tujikuta.
Jumatatu tutazungumza vizuri. Kama Simba atashinda mimi nitakuja na zawadi hapa.
Zawadi gani?
Iandae.
Mimi namba mimi
Tupa namba yako. Zawadi gani?
Iandae.
naacha.
Wewe
Utaacha.
Simba akishinda mimi narudi nakuja na zawadi hapa.
iandae zawadi.
Sio naongea
Iandae.
Nakugea zawadi kwa sababu wewe ni mtabiri na utakuwa umetabiri vizuri.
tu.
Simba tunashinda ngapi hiyo Jumatatu, Jumapili?
Sisi hatutaki mambo mengi. Sisi chuma moja hatutosha.
Goli moja tu Simba na akishinda mawili unyama sana.
Inatutosha basi.
Akishinda mawili
Akishinda mawili ndio hivi tunavyopenda sisi.
wewe nataka unitabirie hapa ili ukipatia mimi Jumatatu nakuja na zawadi kwa ajili ya mtabiri.
Game hiyo inaisha 2-1.
Simba anashinda 2-1.
Basi.
Bwana, game inaisha 2-1. Ikitokea Simba kashinda 2-1 tutarudi hapa hapa. Mimi nitakuja na jezi. Nitakuja na jezi ya Simba. Kabisa, nitakugeia. Nitakugeia. Kama Simba atashinda mimi nitakuja na jezi nitawageia. Na kama Watanzania tunatamani timu zetu zifike mbali na ziende mbali zaidi. Vile vile unaiombea nini Yanga sasa Jumamosi?
Kiukweli tusiongelee kiushabiki. Mimi napenda soka. Unajua? Alafu mimi ni mzalendo. Unajua? Mimi ni Simba kindakindaki. Lakini ukija kwa upande sasa tunatetea taifa. Hatupo kwenye ligi kuu. Hatupo Premier League. Sisi tunaenda kitaifa. Binafsi yangu mimi ninachokipenda, ninachokiomba Yanga wafanye vizuri, Simba wafanye vizuri.
Ili Tanzania iende mbele.
Tanzania iende mbele.
Na huo ndio uzalendo.
Siwezi nikasema sababu nikaeta utimu ule, bwana.
Mimi Simba.
Lakini hata ukisema Yanga ashinde, lakini hiyo haiondoi kwamba wachezaji Yanga bado ni underdog kwa Simba.
Yanga afungwe.
Hata kama Yanga atashinda, lakini bado hamna mchezaji wa Yanga ambaye anaanza first 11 ya Simba. Kwa hiyo hata ukiombea mema ni si Yanga atawafunga vibonde. Si ndio? Si ndio unachotaka ukimaanisha?
Hapana.
Yaani si maana yake ni hivi? Mimi nimekuelewa kwamba kwa mfano tuseme mimi ni mshabiki wa Simba, umeona? Yanga hata akicheza na nini ashinde huko kote anakoenda kushinda ashinde, lakini bado hiyo haitoi maana kwamba wachezaji wa Yanga wakija kwenye timu ya Simba bado wataanzia nje. Wachezaji wa Simba ni bora kuliko wa Yanga. Hata kama atashinda, lakini haiondoi kwamba Simba ni bora kuliko Yanga.
Hapana.
Au unataka kusema nini?
Iko hivi. Simba timu kubwa, si ndio? Yanga timu kubwa. Sawa.
Ila Simba kubwa zaidi ya Yanga.
Iko hivyo.
Sisi ndio ninachokimaanisha mimi.
Yaani ndo
Si Yanga atashinda, lakini sio kwamba ndo atakuwa mkubwa kuliko Simba.
iko hivyo.
Si ndio ninachokimaanisha mimi?
Sema sasa mimi sitaki unigombanisha hivyo.
Wewe mwenyewe ndio unasema haya mambo.
Yaani iko hivyo kweli inafahamika. Nani asiyojua?
Sasa usitie huruma, kwa nini unataka ulete usawa?
Hakuna mimi napenda kuongelea mpira bwana.
Wewe ndio maana nakwambia unaiombea Yanga ishinde. Yanga ishinde. Yanga itashinda, lakini sio kwamba Yanga ndio itakuwa kubwa kuliko Simba.
Uko
Ndio hicho ninachokizungumza.
uko sio kwa hapa.
Atamfunga, awafunge huko, lakini sio kwa hapa.
Iko hivyo.
Kwa hiyo unamwombea Yanga ashinde, aendelee kuipeperusha bendera ya Tanzania vizuri, na wewe uendelee kupeperusha bendera ya Tanzania vizuri.
Ndio ninachotaka mimi. Basi ndo ninachopenda mimi iko hivyo.
Lakini swala la Yanga kuwa kubwa kuliko Simba haitowezekana.
Never.
Basi umetisha. Mimi nadhani sasa hapo tumeelewana vizuri.
Sawa.
Bana, nilikuwa niko Mbezi mwisho, Mbezi kwa Magufuli, si ndio? Nilikuwa na mwanangu, sogea kidogo hivi wakuone. Nilikuwa na mwanangu hapa, jitambulishe tena.
Mimi naitwa Abdul Karimu Hassan Mfiti.
Abdul Karim Hassan Mfiti, shabiki nambari uno wa Simba. Uno ni Kihispanyora, kwa Kiswahili ni moja. Nikumbushe tena jina.
Ali Bugingo red corner.
Ah, Red Corner hiyo. Mimi nimemwambia Simba akishinda 2-1.
Mnyama kiundaki undaki yani.
Mnyama akishinda 2-1 dhidi ya Bravo.
Yaani kwamba hata leo mtu hata mtu wa Yanga yenyewe. Leo wewe asema Yanga. Hebu mwambie ajikate kimkononi kwake yeye, afu anatoka damu ya rangi ya njano.
Watu wanatoka damu nyeusi.
Hakuna kitu kama hicho.
Thadi kiti hiyo.
Hakuna.
Wanatoka damu ya thadi kiti hiyo nyeusi.
Wamekung'ata nyoka.
Si ndio hiyo?
Sumu ya nyoka.
Bana, hebu tumalize niseme kwamba endelea kutazama Itoju TV, usisahau kusubscribe na kushare. Naitwa Peter Charles Mgerevani. Jumatatu nitarudi hapa na zawadi. Kama Simba atashinda 2-1 kama ilivyosema, nitarudi na zawadi. Kama atafungwa basi mimi nitarudi kwa hapa pole, si ndio?
Bwana kufungwa tunaiacha hiyo.
Kama mtafungwa nitarudi kwa hapa pole.
Hatuwezi kufungwa.
Ah, sio wamekaza sana.
Mnyama hawezi kufungwa.
Bye bana.